Karibu. Leo kuna mtu kauliza swali kasemaje, je, message ninazotumiwa na ex wangu zina maana gani? Kwamba inawezekana umetumia message au mambo, au umetumia message hii mnaendeleaje, au umetumia message kwamba aha, vipi mnasemaje huko, au umetumia message tu ya aina yoyote na unajiuliza kwamba sasa mpenzi wangu au ex wangu anapoanza kunitumia message anakuwa na maana gani? Ina maana anakuwa amenikumbuka, anakuwa ananihitaji, au tu ni kutaka kupima? Sasa nataka nikufundishe kwamba unapoona message kutoka kwa ex wako, perception huwa ziko mbili, kwamba inategemea ile message imekuja kwa style gani. Inapotuma message ya kusema mambo, labda habari gani, mnasemaje, hey, hello, hizo ni message ambazo kwanza muda mwingi zinakuwaga zinataka muda mwingi kupima, je, huyu mtu aliniblock au hajaniblock? Ni mtu ambaye bado ananikumbuka, nikimtumia ataweza kujibu au ameshanisahau. Ni message ambazo muda mwingi zinakuwaga za kupima pima imani, kumuona huyu yupo kweli au hayupo, ananikumbuka kweli au ameshanisahau, kweli aliniblock au hajaniblock. Kwa hizo ni message za sampuli hii. Lakini pia ukiona ex wako ametuma message ambayo imebeba ujumbe unaohusu sababu ya kuachana kwenu, au ikikumbushia maisha yenu ya mahusiano, kukuhitaji wewe uanze kurejelea kumbukumbu za mapenzi ambayo mliwahi kupitia, jua hiyo ni message ambayo kweli yawezekana huyo mtu yuko serious, ameshaanza kumisi, kukukumbuka na anakuwaza sana. Mfano, anaweza kutumia message anakuambiaje, hey, kwamba leo nilikuwa napita Kariakoo nikaona gauni fulani ambalo tulinunua kipindi kile tunaanza kupendana, au kipindi kile tunaanzisha uchumba, au kipindi kile tumeonana kwa mara ya kwanza, nimeliona nimelipenda na nikakukumbuka. Unaona, ni message ambayo yani inahitaji ikujenge, itengeneze mindset, uanze kumwaza, kumkumbuka, kumfikiria na ukumbuke lile tukio ambalo lilikuwa la mahaba. Nataka nikwambie kwamba ex anayetaka kurudishe hakutengenezei mazingira ya kukumbushia maumivu, ya kutaka mrejelee kile kitu, tatizo lililotokea, bali anataka amshe hisia za mapenzi na mahaba kipindi kile mnaanzisha mahusiano. Na hiyo ndo njia pekee ya kumtengeneza mpenzi wako aanze kukufikiria, kukupenda, kukujali na kuona thamani yako, kwa sababu anaona ni mtu ambaye ameshaanza kukumbuka yale matukio ya muhimu kwenye maisha. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hii itategemea na meseji ni ipi, ile ya kwanza au hii ya pili. Kama ni hii ya pili, na maana ni mtu kweli ameanza kukumbuka, ameanza kumisi, ameanza kuona ni kama anahitaji, ni kama anaanza kuingia. Lakini ile ya kwanza inawezekana ni vipimo tu na kwenye kujibu. Hii ya pili unao uwezo wa kujibu, na ukijibu ni simple tu. Sawa, unaweza umjibu asante. Kama amesema nimekumisi sana, unaweza kumwambia asante kama kweli unampenda na unataka uendelee naye. Lakini kama vipi, una uwezo wa kumpuuza, sio issue. Lakini ile ya kwanza ya hey, hello, sio nini, hiyo ipuuze, usijibu, kwa sababu ile ni kukupima tu imani. Naitwa Johannes John, nawapenda sana and see you on the next lesson.